Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, awali ya yote hapana budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa fadhila zake ametujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana kwa mara nyingine siku ya leo, siku ya tarehe 2 ya mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2024. Mimi naamini huu si ujanja wetu, wala si nguvu zetu, wala si utashi wetu, bali ni utashi wake Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Ana ashau wa anta tashau wallahu yafalu ma yashau. Mimi ninaweza kutaka jambo, kadhalika wewe unayenitazama na kunisikiliza unaweza na wewe ukataka jambo lako, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya lile analolitaka. Siku zote la kwangu mimi na lako huwa linafuata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukijiona wewe umeweka mipango yako sawa sawa na mipango hiyo ikaenda kama ulivyokuwa umepanga, basi jua kwamba mipango yako wewe imeafikiana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa Allah ameiafikisha mipango yako kuafikiana na mipango yake, unao wajibu wa kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Jana tumetangaziana ya kwamba tunakwenda kufanya dua kubwa nyingine, na dua hii itafanyika tarehe 29 ya mwezi huu wa 11, mahala hapa hapa. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 1 kama kawaida yetu tunakwenda kumaliza saa 7. Dua yenyewe inaitwa Duaul Mubin. Duaul Mubini ni miongoni mwa dua za Kiqur'ani, na nyinyi wenyewe munajua ufanisi wa Qur'ani kwa sababu huwa tunaelezana kila siku namna Qur'ani inavyofanya kazi kwa ufanisi mkubwa, ufanisi wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Hashri, ambayo hii Suratul Hashri ni katika zile sab'atul munjiyat, ni zile sura saba akisomewa mwenye matatizo Mwenyezi Mungu humuondolea matatizo hayo.
Anasema lau anzalna hadha alquran ala jabal, lau tungeiteremsha Qur'ani hii juu ya mlima, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeuona mlima kwanza unanyenyekea, theni unapasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi wenyewe munajua umadhubuti wa mlima namna ulivyo imara. Pamoja na uimara wake, hii Qur'ani hii ingeshushwa juu yake, ule mlima kwanza ungenyenyekea, ungepasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Allah. Tunaye mwanawachuoni wetu anayeitwa Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, wakati anaifanyia uchunguzi na utafiti aya hii, tena utafiti wake na uchunguzi wake alikuwa akiwatibu wenye matatizo kupitia Qur'an. Kisha akasema maneno haya, kaifa tuqawimul adwa'u kalama rabbil ardi was sama, hivi matatizo yanawezaje kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu mlezi wa mbingu na ardhi, alladhi law nazala ala aljibali lasadaaha, maneno ambayo lau yangeshuka juu ya mlima yangeupasua pasua vipande, au ala al-ardi laqata'aha, au yangeshuka juu ya hii ardhi yangeikatakata vipande pia. Sasa haya maneno yanayofanya kazi kwa sampuli hii, vipi yakipambanishwa na matatizo au na maradhi? Hivi unadhani matatizo hayo yataendelea kuwepo? Unadhani maradhi hayo yataendelea kuwepo? Hasha wakalla, matatizo yataondoka, maradhi pia yataondoka biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo Qur'ani inavyofanya kazi. Sasa ukiletewa dua ya Kiqur'ania, dua ya Kiqur'ania, tilia umuhimu bwana, hiyo sio dua ya kukosa. Kwa hiyo tunaileta duaul mubin, dua inayoitwa dua ya mubin, ambayo inanyambuliwa mushtaqatu min surati Yasin, imezalishwa kutokana na suratu Yasin. Na suratu Yasin ndiyo moyo wa Qur'ani. Hivi leo moyo wako wewe ukisimama, ukistop, hivi maisha yanaweza yakaendelea? Maisha hayawezi kuendelea. Sasa hii surati Yasini ndiyo moyo wa Qur'ani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ala inna likulli shay'in qalba, sikilizeni nyie, hakika kila kitu kina moyo. Wa qalbul Qur'an Yasin, na moyo wa Qur'ani ni Yasin. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ambaye Allah yuwamsifu anasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume hatamki kutokana na matamanio ya nafsi, analolitamka mtume ni wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Yani kana kwamba ukiisoma surati Yasin kana kwamba umeisoma Qur'ani nzima. Sasa wanawazuoni waliojaaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufuatilia siri za Qur'ani, hii Yasini hawakuiacha hivi hivi, wakaipatia dua inayoitwa Duaul Mubin. Hii ni dua kubwa sana. Wewe unayenisikiliza usikose, lakini pia kama unaye ndugu yako unayempenda mwambie na yeye aje. Hii dua sio ya kukosa, ni dua ya maana kweli kweli, ni dua muhimu kweli kweli. Lakini kupitia dua hii unakwenda kulifahamu tatizo lako, lakini linasababishwa na nini na ufumbuzi wake ni nini. Kupitia hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka vituo saba muhimu Ambavyo vinaishia na mubini. Hili neno mubini maana yake ni kitu chenye kubainisha, ni kitu chenye kuweka wazi, ni kitu chenye kuonyesha ufumbuzi. Ndiyo maana ya mubini. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura hii ameweka vituo saba vinavyoishia na mubini. Na nilikuelezeni jana idadi ya saba ina siri nyingi kubwa kubwa. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitumia sana idadi ya saba. Nikakuelezeni alipoumba mbingu akazifanya zikawa ngapi? Akazifanya zikawa saba. Alipoumba ardhi akazifanya zikawa ngapi? Saba. Lakini pia siku za wiki akazifanya ni saba. Ukihesabu kuanzia yaumul ahadi, yaumul ithnaini, yaumul thulatha, yaumul arbi'a, yaumul khamis wa yaumul jumaa wa yaumul sabti, unapata siku ngapi? Siku saba. Lakini kama hilo halitoshi, wale mahujaji wanapokwenda Maka kuhiji, kuna ibada inayoitwa tawafu, kuzunguka ile Al-Kaaba. Wanazunguka mara ngapi? Wanazunguka mara saba. Lakini huko huko Maka kuna ibada inayoitwa as-sa'yu baina Safa wal Marwa, kwenda matiti. Unakwenda eneo linaloitwa Safa, unarudi Marwa, unakwenda Safa, unarudi Marwa, unakwenda hivyo mara ngapi? Unakwenda hivyo mara saba. Lakini pia huko huko Maka kuna ibada inayoitwa Jamarat, wanakwenda kuokota vijiwe kwa ajili ya kumpiga shaitani. Wanampiga shaitani mara ngapi? Wanampiga shaitani mara saba. Lakini hata huku huku kwetu tunapokwenda kuswali msikitini, tukisujudu tunasujudu juu ya viungo vingapi? Tunasujudu juu ya viungo saba. Jana nikaeleza viungo vya kusujudu au viungo vya kusujudia, nikasema ni paji lako la uso unaliweka ardhini. Lakini pia hivi viganja vya mikono lazima uweke ardhini, viganja viwili hivyo. Kwa hiyo ni viungo vitatu. Magoti yako haya yote mawili lazima yaguse ardhini, ni viungo vitano hivyo. Lakini huku kwenye vidole vya miguu, yale matumbo ya vidole vya miguu lazima yaguse ardhini, miguu yote miwili. Kwa hiyo unapata viungo saba. Kuna siri kubwa, kuna siri nzito ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwenye saba. Lakini mpaka jana nikakuelezeni hata watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni ngapi? Watoto wa Mtume walikuwa ni saba. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuamrisha sisi tuwaamrishe watoto wetu kuswali, alitufundisha tuwaamrishe wanapofikia umri wa miaka mingapi? Umri wa miaka 7. Jamani, kwenye saba kuna mambo. Lakini hii saba pia ni witri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema autiru ibadallah inna Allaha yuhibbul witra, fanyeni witri enyi waja wa Allah, hakika Mwenyezi Mungu anapenda witri. Surati al-Fatiha Allah akaifanya ikawa ina aya ngapi? Ikawa ina aya 7. Lakini pia sasa hii surati Yasini ikawa na mubini ngapi? Mubini 7. Sasa wanawazuoni wakasema haiwezi kuachwa hivi hivi, hii lazima iwasaidie watu. Kwa hiyo kupitia dua ya mubini 7 utajua tatizo linalokusumbua na utafahamu linasababishwa na nini. Lakini pia Yasini itakuelekeza wewe nini cha kufanya ili upate kutatua changamoto ulizonazo. Hii ni dua ya kukosa jamanini? Hii sio dua ya kukosa. Lakini dua hii tukasema inayo maandalizi. Kwanza dua unasomewa bure.
Pamoja na kuwa ni dua kubwa sana hii, unasomewa dua, lakini pia kuna maandalizi ambayo unatakiwa kuyaandaa. Tumeandaa karatasi 7 ambazo kila mmoja anatakiwa kuzipata hizi karatasi, na hizi karatasi tunazitoa bure. Jana tumezigawa bure, hakuna hata mmoja aliyechajiwa pesa, zinagawiwa bure. Hizi karatasi zimeandikwa mubini kuanzia ya kwanza mpaka mubini ya 7. Yaani kila karatasi inajitegemea. Kuna karatasi ambayo inahusika na mubini ya kwanza, na kuna karatasi inayohusika na mubini ya pili, na kuna karatasi inayohusika na mubini ya tatu, kuna karatasi inayohusika na mubini ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Karatasi 7 unatakiwa kuzipata. Ukishazipata hizi karatasi 7, huko nyumbani ukifika, nenda kafinyange udongo. Usichukue mchanga, chukua ule udongo unaoweza kushikana. Finyanga kwa maji ule udongo, kisha tengeneza gorori 7 za udongo. Sawa sawa, eh? Gorori ngapi? 7 za udongo. Kama ambavyo umepatiwa karatasi ngapi? 7. Anza na gorori moja, itoboe kwa kidole, kisha kile kipande cha karatasi kimoja kikunje, tumbukiza kwenye lile tundu lililoko kwenye gorori ya udongo, kisha gorori yako ifunge vizuri, karatasi itakuwa ndani ya katikati ya ile gorori. Fanya hivyo na kwenye gorori ya pili na gorori ya tatu na ya nne na ya tano na ya sita na ya saba. Kwa hiyo kila karatasi itakuwa imeingia kwenye gorori yake ya udongo. Baada ya hapo sasa, hizi gorori zianike juani mpaka zitakapokauka. Zikishakauka hizi gorori, njoo nazo siku ya Ijumaa jioni au siku ya Jumamosi jioni kama ya leo, au Jumapili asubuhi kama ya kesho, kwa ajili ya kufanyiwa kisomo cha mwanzo. Hiki kisomo cha mwanzo ni muhimu sana. Zile gorori zako tutakunuiza, utasema Mwenyezi Mungu, wewe umejaalia hii Qur'ani shifau linnasi, ni ponyo kwa watu. Lakini katika Qur'ani umeichagua surati Yasini kuwa ni qalbul Qur'ani, ni moyo wa Qur'ani. Na umeifanya hii surati Yasini ndani yake kuna ponyo 1000. Ninakuomba katika hizo ponyo 1000 nisikose. Umejaalia hii surati Yasini ina rehma 1000, na kuomba katika hizo rehma 1000 nisikose. Umejaalia hii surati Yasini ina baraka 1000. E Mwenyezi Mungu, katika hizo baraka 1000 ninakuomba nisikose. Umeijalia surati Yasini ina neema 1000, ninakuomba sehemu ya hizo neema. Lakini umeipa vituo 7 vyenye kubainisha. Ninakuomba unibainishie matatizo nilionayo, yanatokana na nini matatizo haya, na unionyeshe ufumbuzi wa matatizo haya. Umekuja na gorori zako Ijumaa jioni au Jumamosi jioni kama ya leo au Jumapili asubuhi, unanuizwa ukiwa umezishika. Kisha baada ya hapo itasomwa sasa dua. Utapuliza gorori zako, utarudi nyumbani. Nyakati za usiku utajaza maji kwenye ndoo ya plastiki, utajaza mpaka juu, kisha utatumbukiza zile gorori zote 7 kwenye yale maji, halafu utaiacha ile ndoo mpaka asubuhi. Asubuhi utakwenda kutazama katika zile karatasi 7 ulizotia kwenye gorori, ni karatasi ngapi zimeibuka juu. Wapo ambao itaibuka karatasi moja kulingana na matatizo walionayo. Kuna wengine zitaibuka karatasi 2, Wapo ambao zitaibuka 4, kuna wengine 5, kuna wengine 6, kuna wengine 7, kulingana na matatizo yake mtu. Sasa zile karatasi zilizoibuka, kama ni moja, ni mbili, ni tatu, ni nne, utazichukua, utazianika. Baada ya kuwa zimekauka, utakuja nazo hapa. Mimi nitatazama kilichoibuka ni mubini ya ngapi. Kama imeibuka mubini ya mwanzo ya kwanza, nitakutolea karatasi inayotafsiri tatizo lako linalohusiana na mubini ya kwanza. Tena karatasi yenyewe imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, nitakupatia. Ikiwa imeibuka mubini ya pili, nitachukua karatasi inayotafsiri matatizo yako kupitia mubini ya pili. Hivyo hivyo ya tatu, ya nne, ya tano. Na nikasema jana, na karatasi 7 zenye kutafsiri matatizo yenu tutazibandika pale. Mwingine ambaye hakupatiwa karatasi anaweza akaenda pale ubaoni, mimi karatasi iliyoibuka ni mubini ya kwanza, kwa hiyo atalisoma tatizo lake pale. Na hizi karatasi zimeandikwa kabisa kama ni namba moja, namba moja. Sio kwamba nitajuaje kama ni mubini ya kwanza, utajua kwa sababu kama ni namba moja imeandikwa namba moja, kama ni mbili imeandikwa mbili kwa Kiswahili, 3, 4, 5 mpaka 7 hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajua hii karatasi iliyoibuka hii ni mubini ya kwanza, utafahamu ni mubini ya pili, ya tatu, hivyo hivyo. Kwa hiyo utapewa tafsiri ya matatizo. Lakini jambo ambalo unatakiwa kulizingatia ukiamka asubuhi, kama umekuta karatasi moja imeibuka, usitikise ile ndoo, kwa sababu ukiitikisa ile ndoo zitaibuka nyingine, utakuwa umelazimisha majibu. Karatasi inatakiwa iibuke yenyewe, usilazimishe. Utakuwa umelazimisha majibu na utapewa majibu yasiyokuwa sahihi. Tena uwe makini, asiwepo mtu mwingine anakwenda kuitikisa ile ndoo. Akishatikisa utakuwa umeharibu utafsiri, utabiri. Kwa hiyo muwe makini sana katika zoezi hili. Sasa baada ya kuwa umepata majibu yako, pia utapatiwa karatasi maalumu inayohusiana na majibu uliyoyapata kupitia mubini. Ile karatasi siku ile ndiyo siku ya dua sasa ya mwisho ndiyo itatumika wewe kunuia. Kama majibu yanatokana na mubini ya kwanza, tutakupa manuizi ya mubini ya kwanza. Kama ni mubini ya pili, tutakupa manuizi ya mubini ya pili. Na tutakapofika siku hiyo kwenye mubini yako, tutakuelekeza nini unachotakiwa kukifanya. Kwa sababu kama mubini yako ni ya kwanza, kuna kombe linalohusika na mubini ya kwanza unatakiwa ulipate. Jana nilisema Mtume anasema likulli da'in dawa'u fa idha usiba dawa'u da'a baraa biidhnillah. Kila ugonjwa una dawa. Dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya nani? Ya Allah. Sasa wewe imeibuka mubini ya kwanza kwa mfano, wewe unatakiwa uandikiwe kombe inayohusika na mubini ya ngapi? Ya kwanza. Hii ndiyo dawa inayoafikiana na tatizo linalokusumbua, iwe ni maradhi, ugumu katika mali, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, kazi na kadhalika. Mathalan, imetokea mubini ya mwanzo, kombe unaloandikiwa wewe ni kuanzia Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, unakwenda mpaka unafika wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kombe hili linaandikwa, linawekwa kwenye package maalum, unatakiwa ulipate wewe kwa sababu ndilo linaloafikiana na matatizo ulionayo. Kazi hii sio ya kitoto bwana. Mimi huwa inanichukua taklifa kubwa sana kuyaandaa majambo haya kama alivyoeleza Samahat Sheikh Akida. Inanichukua taklifa kubwa kwanza kuandaa mfumo huu, lakini pia nakwenda kutoa kopi kwa pesa zangu mimi. Na ndio maana mimi mtu akifanya fujo hapa wakati nafanya semina huwa nakasirika. Mtoto kama analia, toka naye nje taratibu kama anafanya fujo. Usingojee mpaka mimi niwaambie mabouncer Waje wakubebe juu juu wewe na mtoto wako wakutoe kule nje. Wewe toka taratibu, si unajua kama mtoto wangu sasa anafanya fujo. Toka taratibu, nenda nje. Ikifikia wakati tunagawa karatasi utarudi, lakini usiwafanyie fujo watu wengine. Jambo hili ni kubwa sana. Kwa hiyo sirudii tena, mtoto wako anafanya fujo, toka naye. Kwa hiyo kombe hiyo itatoka ambayo inaafikiana na tatizo ulilonalo. Lakini pia tumeambatanisha na dawa nyingine. Dawa hii inaitwa Zaitul Laban. Zaitul Labani maana yake ni mafuta ya maziwa. Haya mafuta jamani, mutaasiratu minashajarati arjuna, yamekamuliwa kutoka kwenye mti unaoitwa Arjuna. Kuna kitu kinachoitwa Arjuna tree. Huu mti tunaambiwa una madini, yani ni tajiri wa madini. Huu mti ni tajiri wa nini? Wa madini. Kwanza mizizi yake huku ardhini huku ikitambaa inakwenda umbali mrefu, umbali mkubwa, na tunaambiwa ina uwezo wa kufyonza kwenye ardhi kila aina ya madini yenye manfaa katika afya ya mwanadamu, yenye manfaa na maisha ya mwanadamu. Sasa pia tumekamua mafuta yetu kutoka katika Arjuna tree, lakini pia tumeyakamua mafuta haya kutoka kwenye mti unaoitwa Shajaratul Laban. Ni mti unaopendwa sana na nyuki, na nyuki wanapohisi kwamba upande ule kuna mti wa Shajaratul Laban, yani tunaambiwa yusabu biljununi tijahi ila nahwihi, huwa wanapatwa na uenda wazimu kuelekea ule upande. Haya mafuta ya maziwa ni muhimu sana kuyapata, tena sio kama yale ambayo yalitolewa. Hii ni namba moja, ni mafuta ambayo hayachachi. Kwa hiyo unapata kombe maalumu linaloendana na mubini yako, lakini pia unapatiwa zaitul laban. Lakini pia tutakupatia mti. Huu mti unakuwa ni mti wa maajabu ukijua namna ya kuutumia. Lakini usipojua namna ya kuutumia hauwi kuwa ni mti wa maajabu. Kwa sababu kuna wengi wanaona ni ajabu tu mti mkavu ukiuroweka kwenye maji ukauacha masaa kadhaa, ukija ukuutazama umechipua na kuchanua. Wengine wanaona ni ajabu. Hiyo sio ajabu. Ajabu ni pale utakapojua namna ya kuutumia mti huu. Ni mti ambao upo hata Tanzania hii upo, Dar es Salaam upo, Pwani upo, lakini unautumiaje huu mti ili uendane na maajabu uliyoyaona? Kuna kombe maalumu huwa linaandaliwa likizungumzia namna Mwenyezi Mungu anavyoifisha hii ardhi. Baada ya kuwa ardhi imekufa na mkulima anakata tamaa, Mwenyezi Mungu analeta mvua, ardhi inapata uhai kiasi kwamba mazao uliyopanda yanachipua na kuchanua. Zile aya huwa zinaandikwa. Lile kombe lake sasa ndio unatumia na huo mti mkavu, mti ambao ukiuroweka kwenye maji huwa unachipua na kuchanua, japokuwa ni mkavu. Hapo sasa mti utakuwa ni wa maajabu. Lakini mti kama mti hauwezi kuwa ni wa ajabu hata kama unachipua na kuchanua. Sasa pia utapatiwa vitu vingapi? Unapewa kombe linaloendana na mubini yako, lakini pia unapewa zaitul laban, mafuta ya maziwa, lakini pia unapewa huo mti ambapo pia utaambatana na kombe lake. Mko hapo eh? Sasa ni kujiandaa tu. Wewe unayechoka kuchukua vitu vizuri kama hivi kwa ubahili, shauri yako. Hili ni kama gari la usafiri hili, ukichelewa chelewa linakuacha, litakwenda kuchukua watu wa kituo cha pili. Kwa lazima mjiandae, ndio maana tunatoa mwezi mzima. Leo ni tarehe 2, mbele yetu kuna siku 27, inatosha kabisa kujiandaa. Sasa insha Allah, kwa wale ambao hawajapata karatasi za mubini nitawapatia. Na jana nilisema kwa ajili ya kuharakisha muda, Wewe ambaye umetengeneza gorori saba, hata kabla ya kukauka zile gorori unaweza ukaja zikasomewa kabisa. Baada ya kuwa zimesomewa, utarudi nyumbani kuzianika. Zikiisha kauka, ndio utatia maji kwenye plastiki, utatumbukiza zile gorori zote saba, utaacha, utalala. Asubuhi unaangalia ni karatasi gani zilizoibuka. Kwa hiyo kwa kuchelea muda, tulisema ukiwa umezitengeneza hizo gorori unaweza ukaja nazo, lakini baada ya hapo ndio unakwenda kuzianika. Ni vyema zitumbukizwe kwenye maji baada ya kuwa zimekauka, ili ziweze kutoa utabiri mzuri. Sasa nikuulizeni, wangapi wamekuja na gorori saba? Wanyoshe mkono. Umefanya jambo la maana, tutanuizana hapa na tutasoma dua yake. Mtakwenda kuendelea kuanika, zikikauka mtatumbukiza zile karatasi zinazoibuka wakati wa asubuhi, ndio mtakuja kuchukua majibu yenu. Sawa sawa, eh? Ehe. Sasa kwa muda huu nitakaribisha zoezi la kuchukua karatasi kwa wale ambao hawajachukua. Wale ambao hawajachukua wanyoshe mkono. Ni wengi kana kwamba wote, na jana walichukua zaidi ya hawa. Sasa watu wamekuwa wana kawaida, akishachukua yeye haji kwenye dua, na wakati anatakiwa aje kusikiliza semina. Nyinyi mnakuwa hamfanikiwi kwa sababu mnakosea maelekezo. Mtu hana haja ya kuja kusikiliza semina, na sisi tunafanya semina kwa kurudia rudia. Ndiyo maana siku ya dua mimi huwa nakuwa mkali, huwa ninatangaza semina zinafanyika Ijumaa jioni, Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi. Sasa tazama, jana walikuwepo watu zaidi ya hawa na wote walipewa karatasi, lakini leo pia wananyosha mikono karibia wote eti hawajachukua. Hii kuonyesha kwamba wale waliochukua jana leo hawajaja, hawana habari na semina. Sasa endeleeni kukosea. Sasa kwa muda huu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.